Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kwa jina la Yesu, ndugu msikilizaji wangu wa vipindi vyetu vya Beroya Ministry International. Karibu sana katika kipindi hiki, wewe unanifuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, ukiwa unanitazama kupitia njia ya Facebook au Instagram au kule YouTube. Nipende kuchukua nafasi hii kukukaribisha sana. Mimi ni mtumishi wa Mungu Francis William, na leo Mungu ametupa neema ya kujifunza somo linasema geuka ili Mungu aseme na wewe. Geuka ili Mungu aseme na wewe. Na somo letu linatoka katika kitabu kile cha Kutoka 3 kuanzia mstari wa 3 na kuendelea. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Na nitakwenda kusoma maandiko ya somo yanasema hivi: Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu ya kijiti hiki akiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti. Stop. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti. Akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Tuanzie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la leo linasema geuka ili Mungu aseme na wewe. Na mstari wa somo nasema Mungu alipomwona Musa amegeuka akasema naye. Kwa hiyo kama Musa asingegeuka, Mungu asingesema na Musa. Sasa kugeuka huku, kugeuka kwa namna gani? Ambapo Mungu anataka tugeuke mimi na wewe ili aweze kusema na sisi kwa habari ya maisha yetu, ili aweze kusema na sisi kwa habari ya maisha yako, ili aweze kusema na wewe kwa habari ya huduma na familia na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kugeuka huku ni kuacha. Kugeuka ina maana kuacha mwenendo wako, kuacha njia yako uliyokuwa unaifuata. Yamkini Musa alikuwa na misimamo yake juu ya maisha yake. Yamkini Musa alikuwa na misimamo yake juu ya familia yake, lakini akasema nitageuka. Na Mungu alipomwona Musa amegeuka, Mungu akasema na Musa. Nikusihi katika jina la Yesu, geuka ndugu mpendwa, geuka ndugu msikilizaji, ili Mungu aseme na wewe kwenye maisha yako. Shalom, shalom. Tukutane kwa vipindi vingine na Mungu akubariki. Amen.